Na pesa. Faa nifanye ka budget kangu. Na leo church ilikuwa poa. Hebu niangalie kwanza mchungaji alikuwa amesema nini. Kuna venye pastor alikuwa amesema hapa. Kuna kamstari fulani hapa kalikuwa kananijaa sana sana. Okay, first principle in teamwork, love, loyalty, trust, faithfulness. Huyu mchungaji saa zingine huwa ananijenga. It's not bad. Oh my God. Sasa hizi nataka kutengeneza ka budget kangu ka Christmas. Nani anapiga simu? Hello. Sasa. Amen. Tunakuja. Si tumekuwa tu church saa hizi. Kuna kitu ulisahau kuniambia? Okay. Ni sawa, niko tu kwa nyumba, haina shida. Sawa. Haya. Huyu pastor siku hizi amekuwa akinifuatilia, ni kiroho tu anyway. I can't judge. Acha nione nini anakuja kuniambia mambo ya kiroho. Si akuja anitabirie mambo ya pesa, lakini nimekauka. Anyway, I was going to make my budget ya Christmas, so nataka nguo. Nguo. At least ikiwa pesa kidogo. Acha niweke tu 4500. Kuna kale kakiatu huwa ninataka. I should treat myself. Huh? Nafaa ni treat myself. Viatu. Kunako kakiatu niliona ka 3K. 3000. Yes, come in. Mlango uko wazi, ingia tu.
Oh, wow. Sister Kazuri, Bwana Yesu asifiwe.
Aya, amen mchungaji.
Wow.
Habari yako?
Mzuri sana. Uko salama?
Mimi niko salama tu.
Wow. Naomba tu tukapate kuomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwokozi yetu, twakushukuru kwa wakati kama huu. Nimefika katika nyumba ya dada huyu na ninafurahia kwa yote ambayo Bwana umemtendea. Kweli amebadilika ndani ya roho, amebadilika ndani ya mwili, na Yesu Kristo nafurahia jinsi alivyo.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Naomba yote ambayo tutaongea hapa yatakubalika hata mbele zako. Kwa jina lako tunaomba na hata kuamini.
Sure, Lord. Amen.
Asante sana. Uko salama?
Niko salama. Karibu kiti.
Oh, asante sana.
Sawa, karibu. So mchungaji.
Eh?
Si utakula kitu, si nikutengenezee chai?
Unajua kwa nyumba nimekula maybe. Hapana, niko tu sawa.
Lakini haiwezekani mchungaji atoke tu kwa nyumba. Si nikupatie hata maji ya kunywa.
Sawa. Maji tunaweza kunywa tu.
Sawa. Shika tu kunywa hata at least kamaji.
Yes. Ndio maana roho inanizungumzianga inasema, huu Sister Kazuri ni mtu wa kukaa kwa kanisa. Zile vitu wewe ni baraka kwa watu wengi.
Amen.
Wewe ni baraka. Na Mungu aendelee kukubariki namna hivyo hivyo. Unajua nimefika kwa nyumba na nimesikia roho ananizungumzia kwamba kidogo nikuone na pia kidogo nikutie moyo, kwa maana wewe ni mpendo mzuri katika kanisa.
Haki.
Na pia umefanya wanadada wengi sana rika yako na wengi wameiga kutoka kwako. So imenifurahisha mpaka nasikia ndani ya roho yangu niko salama nikikuona.
Amen. Kweli.
Na ndipo nimeona siwezi lala kama sijakuona.
Hey, asante basi. Unajua mimi hata nilikuwa nashangaa, tumekuwa tu kanisani vizuri. Nini tena hii?
Nini tena italeta pasta huku? Nimekosea mahali. Unajua mama anapenda vitina.
Oh, hapana.
Sasa nilikuwa nafikiria labda umesikia ka kitu.
Hapana, sijasikia kitu. Ni ile tu upendo wa Mungu inataka. Unajua Biblia inasema kwamba na watu ambao wanashiriki pamoja watembeleane, tujuliane hali.
Amen.
Unajua kunaweza kuwa na jambo ambalo linakufinya.
Enyewe siku hizi unanitembelea sana almost every day. Yeah.
Ni ile upendo wa Mungu.
Unatembelea hivyo hata hao wengine.
Kila mahali, lakini unajua ni vile roho imenituma sana, kwa maana wewe ndio uliyehitaji msaada zaidi wa karibu.
Amen.
Na ndipo nikasema hapana, lazima nitie mkazo ili kwamba kidogo ukae vizuri.
Mimi niko sawa.
Yes.
Nashukuru Mungu anazidi kunihudumia tu.
Yes. Amen.
Naona hata mimi mwenyewe siku hizi kuomba.
Amen.
Niko sawa.
Sasa hii unaomba vizuri.
Kabisa, naomba maombi.
Amen. Juzi nilikupigia, ilikuwa saa 9 ya usiku nikitaka tuombe, lakini haukushika simu.
Sasa simu za saa 9 nazo hata mimi nilishangaa pastor, kwani nini imefanyika?
Hapana.
Na mchana si nikangojea nione ukinipigia uniambie chenye kilifanyika, si kuona tena.
Niliona maybe ulikuwa busy na ikawa nikaona hapana, tutapatana tu alafu tuongee. So sikuwa na mambo mengi, lakini unajua nikiwa hata kanisani nasikianga roho yangu ikiniambia hapana, huyu sister ni mtu, ni chaguo ambalo Mungu ameweka kweli, uwe karibu. Na kweli sister huwa unanibariki.
Wewe zidi tu kuniombea.
Yes.
Yeah.
Sawa, so haina shida. Lakini ile ningekuuliza Sister Kazuri, unajua yeah, wakati tangu ile hawa jamaa waende, wakati tuliomba wakaenda, najua umekuwa ukikaa peke yako. Na roho imekuwa ikinizungumzia.
Pastor, unaona ni saa ngapi? Ni kama nilikuwa na kuna mtu nilikuwa nataka kwenda kuona.
Hey.
Ni naona masaa ina yaani vile tu nashindwa kukuambia, lakini sasa
Oh, haina shida. Oh, yani, oh, haina shida. Mimi sina ubaya. Si kila mtu anajua hata kwa estate hii mzima anajua mimi ni pastor. So sina ubaya.
Sasa hao ndugu wamefanya nini?
Nilikuwa nasema tu, unajua kuna vile roho ananinenea kwamba nikizidi zaidi hata kupata nafasi vizuri ya usiku ili tufanye maombi ya karibu kila wakati itakuwa vizuri.
Kweli?
Na pia roho inaniambia
Sisi tu wawili ama mtu mwingine ataongeza?
Si tunaongea wawili. Mambo ya tatu, mtu wa tatu huwa anaharibu. Wacha mtu wa tatu awe Roho Mtakatifu peke yake. Kwa sababu najua umekaa sana pia, unajua tena ni vibaya dada akiwa kanisani na anakaa tu peke yake hivyo bila kuhudumiwa. Unajua inakuwa vibaya.
So ni maombi unataka uniombee mtu apatikane.
Yaani mimi si tayari, mimi si ni mtu. Kuna watu wengine wanazidi hapo kweli. Wakati tunaomba kila kitu ipatikane. Na unajua kupata watu watakatifu inakuwa ngumu. So ukikaa karibu na mchungaji mambo inakuwa sawa sister. Hey.
Siku nichanganya unanichanganya.
Sikuchanganya. Sasa kama ni mtu wa kanisa na ni mhubiri, shida iko wapi?
Shida hakuna.
Hey, Sister Kazuri, hivi tu inafaa hata ilifaa ukuwa ushajua kwamba mchungaji akiwa ananifuatilia kwa karibu anasema namna gani. Ni vibaya kukaa hivi. Mimi nataka nikutunze kiroho, nikutunze hata katika nyumba, vitu zote ambazo zinafanyika hapa nikutunze dada. Dada mzuri kweli, umekolea. Unakaa peke yako kwa nini? Yes.
Okay. Hivyo ndio Mungu anasema.
So nitakuacha ili ufikirie na baada ya kufikiria hivyo uone. Nataka tukae pamoja kwa Roho na Mtakatifu atatuongoza. Hii maneno haina maneno. Hii maneno haina maneno.
Nimeshindwa la kusema. Anyway.
So, acha tuombe tu tukiwachana ili Roho anene.
Ni sawa.
Roho wa Mungu, tunaomba kwamba yote ambayo tumeongea yakubalike. Huyu dada usiweke neno ya kufanya asikubali maneno nimesema. Yesu Kristo, wacha ukatie ndani ya roho yake upendo ambao mimi ninahitaji. Kwa jina lako tunaomba na hata tumeamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Sawa. So, wacha niende.
Sawa sawa pastor. Juu hata mimi nilikuwa nataka kutoka.
Oh.
Naona masaa. Sawa.
Haya. Haya, Sawa.
Sawa, sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Haya. Me finished. Sasa ati pastor anasema nini? Ni mimi sijaelewa lugha ametumia, anakuja kuniombea nipate mtu, ye ndio mtu. Hapo ananichanganya. Anyway, Wacha tuone kama hizo ndio zinakuanga drama zao. Kaye ni one of those drama nasikianga tu. Anyway, sitaki kukata kauli mapema hivi. Wacha ningoje wenye hii story itaenda. Hey, lakini kama ni mimi, si he knows I'm fire. I'm fire, I go burn him. Oh, no one. Oh, yes. Oh, yes. Hii ninatafuta. Oh. Laya. Simu napigiwa. Hello, Pastor. Yeah. Amen. Ati unakuja? Saa hivi jioni. Ati niwekee maji ya chai. Kwani si ni late sana? Nakamkulala. Ah, okay, sawa. Tutaongea ukifika. Haina shida. Sawa. Haya. Pastor anakuja kulala. Yeye ndiye alikuwa anamaanisha. Sawa, haina shida. I will enjoy this game. Najua cha kufanya. Anyway, wacha akuje. Haina shida. Ameniambia niweke maji ya chai. Ni sawa. It's okay. It's fine. Yes, come in. Labda ni pastor. Let me see. Come in.
Wow, hey, hey. Sister.
Yes.
Yes.
Karibu ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Karibu.
Nimefika.
Ingia.
Yes. So naweza funga tu.
Haina shida.
Asante.
Wa.
Wow, nilikwambia uweke maji. Nakuja na I think kale kakitu kako.
Aya, umeleta mpaka maziwa. Usijali hiyo iko.
Mtumishi wa Mungu. Hawezi kosa vitu kama hizi. Tumebarikiwa.
Haina shida, karibu kaa kiti.
Yes, wonderful.
Unataka kukalia wapi kiti, kitanda?
Asante.
You're welcome.
Hata ni
Umeshindaje lakini?
Nimeshinda vizuri. Roho akanizungumzia leo. Tunaweza fanya ibada ya kesha. Na ndio maana nikakwambia ikuwe ambush kwa sababu najua Roho wa Mungu huwa anasema wakati ambao anataka. Na ndio maana Biblia inatuambia tuwe tayari kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. So na nimefurahia sana wewe uko tayari kila wakati na Roho wa Mungu awe pamoja nawe. So unaweza tengeneza chai ndio tukikunywa tunasisimua roho vizuri.
Na mama pasta anajua umeenda wapi?
Nimemwambia nimeenda kesha.
Okay. Ura. Kesha gani? Umemwambia unaenda kesha wapi?
Si tunaenda kesha kwa kanisa. Lakini sasa si bado tutakuwa tunafanya maombi.
Lakini hii ni kesha gani? Kesha ya maombi gani?
Sasa si
Wewe, kumbe unakuwaga na hizi mambo.
Hili mimi ni binadamu tu.
Wewe.
Binadamu wa kawaida tu. Lazima
Ndio kwa maana nikiwa kanisa kila saa Sister Kazuri, kila kitu, Sister Kazuri, kila kitu.
Unajua kwanza kuna kitu sijawahi kuambia. Nikiwa pale kanisa kuna venye nahubiringi kwa roho nikikuona. Yaani roho huwa anajua, uliona Jumapili ilisha venye nilihubiri kwa roho?
Hey.
Huwezi imagine.
Kumbe alikuwa ni mimi.
Ni wewe. Wewe unadhani ndio?
Hey. Sasa.
Alikuwa wewe. So,
Wewe nitaweka chai, nitaweka, haina shida. Sasa, unajua, eka.
Tukae hapa tuongee hii maneno vizuri. Umeshindaje lakini?
Niko salama.
Sasa tunaanzia wapi ma? Unajua mimi naonanga wewe ni babangu wa kiroho sasa. Hii maombi. Ninasikia nikiwa yani unanifanya mpaka naogopa, nasikia dunia inatetemeka.
Najua mambo ya roho ni tofauti sana. Na vile watu tunaelewa inakuwa tofauti. Lakini sisi
Lakini pastor, acha mchezo, tuachane na hiyo mambo ya roho. Kama uko tu kwa mambo ya kimwili, sema tu sasa mambo ya kimwili. Si mambo ya roho sasa, si uachane tu na.
Si ni roho, ni roho ndio.
Hapana.
Roho ndio inapenda, si mwili.
Oh, kwa hivyo umaanishi Roho Mtakatifu. Ana si ungesema.
Bwana ni mwema kila wakati.
Okay.
Ndio.
Sawa, haina shida.
Sasa.
Na unanuka tu jasho. Usijali, sijasema kwa ubaya. Unajua ni kwa sababu nataka nikupatie maji enda wake. Si ni sawa? Kwani utakesha? Si umetoka kazi direct?
Nilikuwa kwa maombi kidogo kwa secretary na nikatoka huko direct. Na unajua pia kazi ya kuomba lazima utoke jasho. Kwa sababu Biblia imesema pia hata ukule cha madhabahu.
Si nakwambia achana na hiyo mambo. Sasa wewe unaharibu, unachoma. Sasa lakini nikupatie maji uoge, alafu na mimi nibaki nikipika chai. Unaonaje hapo?
Ndio hiyo.
Sasa acha nikutayarishie taweli huko. Unaweza
Kidogo isikuwe maji ya ikuwe maji imeshika moto kidogo.
Hiyo ni shafu. Nimejipanga. Usijali, nimejipanga.
Unajua nilikuwa nashindwa, mimi nilikuwa nashindwa.
Unajua?
Wanaume wanakuja tu watu wanapigania. Kumbe kuna uzuri namna hii. Hii ni nani anaweza kataa hii?
Hapo sasa. Ai, hapo sasa.
Sister Kazuri.
Acha nikutayarishia, nataka nikupe towel.
Niende.
Maji ndio hiyo iko tayari. Maji nishakuchemshia.
Iko sawa hiyo.
Sasa wewe nataka nini? Ngoja, ngoja, ngoja tu nipashe mtu kidogo. Alafu nikuwekee kwa besheni. Maji. Najua mtu mpaka ukiona mtu amekupenda, ai na wewe pendeka.
Bwana.
Najua mimi hata ushindwa nao wanawake. Nini wao wanafanya tu ndio.
Sasa unaona kama huyu mama Assembly huyu namuona tu akiwa mzuri hivi. Hizi vitu nafanya yeye afanyangi. Akiwa kanisa anajifanya tu.
Sasa.
Mimi niliona tu kwa roho nikaona wewe kuna kipaji Mungu amekupatia ya kutayarisha. Unajua hizi vitu watu hawana pia. Unajua hawajuangi.
Hawajuangi.
Na ndio nafundishanga wanawake kwa kanisa. Nafundishanga wanawake kwa kanisa.
Sasa acha mambo mengi tusipoteze wakati. Siku ni yetu. Sasa maji kamechemka, kamechemka.
Mungu abarikiwe.
Sasa wewe fanya hivi, badilisha. Chukua taweli iko hapo. Hata nikupatie slippers.
Itabidi mahali pa kwe. Kumali nitoe hata socks, si ndio?
Toa hata kwani utaoga na socks? Kwani unaoganga na socks huko kwako? Ndio hizi hata slippers.
Yes.
Ndio hii sabuni hapa.
Yes.
Enda, enda. Acha nikutengenezee mahali. Enda.
Oh,
Huyu.
Yaani kukaa kwa madhabahu ina
Huyu atajua ajui. Yaani hivi ndio wanafanyanga. Mi siwezi pembeleza ujinga. Usi ujinga nitapembeleza. Sijaenda church kwenda kuentertain mtu. Na ni yeye tu alitoa wale wanaume walikuwa hapa wa pesa. Akiwahubiria, akiwaambia wakae kwa manyumba zao na mabibi zao. Ai, I wonder, hii dunia. Yaani haina mchungaji, haina hata hujui ni nani ndio nani. Anyway, ni sawa. Umeona towel?
Nimeona.
Nini nakukalisha sana?
Sijali.
Okay, sawa. Takungojea tu. Jipange tu polepole, usiwe na haraka. Hii nyumba hainaga mtu anakuja ndani. Unless sasa wewe kama umeamua wewe ndio utakuwa unakuja. Sasa ni wewe tu.
Unajua hata huku kumenifurahisha sana, nimeona hata. Ndio maana nimefurahia sana.
Hey.
Uko sawa lakini?
Ah, niko sawa.
Umeona towel?
Towel nimeona.
Fanya haraka maji yasipoe.
Eh.
Najua mimi lazima nikutunze.
Eh, si ndio?
Eh.
Eh, ah.
Utajichuna masikio. Hey. Lazima thunder fire akupate leo. Hey, nasikianga tu sema fire.
Eh, sasa baba.
Eh, ah, okay.
Eh. Eh, baba.
Haya, nakuanga unakuanga tu.
Eh.
Mwanaume kweli wanakuona tu sasa.
Eh. Eh.
Chukua maji.
Eh,
Enda hivyo, acha nikufungulie mlango. Eh, unajua ama nikubebe.
Haya, si ndio? Ah.
Eh, acha nikupelekee kwa bafu.
Eh.
Ngoja tu kidogo alafu ndio utanifuata.
Ah. Eh? Kumbe hii ndio tabia inafanya wanaume na haya nyumba ya pili. Mke wa pili.
Haya, sawa.
Oh, naweza enda?
Sasa sijui hata nachanganyikiwa nikuite mchungaji, ndio hii sabuni.
Ah, sasa hiyo.
Sijui nikuite mchungaji, sijui nikuite babe.
Ah, na. Mambo ya uchungaji jirani anaweza sikia shangae mchungaji anaoga huko kwa nini?
Eh. Eh.
Eh, sasa ita tu hata mambo mengi.
Eh, babe.
Acha nioge nikuje.
Enda uoge, enda.
Eh, eh.
Enda, enda ukuje.
Eh.
Eh, enda. Sawa. Wacha nisifute kwanza. Sasa simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Sasa hiyo mimi naenda hivyo, acha niite bibi. Nataka kuje. Baki na kwanza. Come on. Hello, yes, Bwana asifiwe. Habari ya kushinda. Uko mzima lakini? Eh, hata pia mi sina neno, nashukuru Mungu. Okay. So, mchungaji yako? Ati ametoka? Ameenda wapi? Kesha, kwani kuna kesha wapi na hata hawakutangaza kwa church? Okay. Sawa. Sasa fanya hivi. Nilikuwa nimetayarisha leo tu sapa. Nilikuwa nataka wewe na mchungaji mkuje tukule. Sasa hata kama hayuko, aki usini disappoint please. Eh, chakula iko tayari. Wewe kitu utafanya, fanya kuja tu. Eh, nitakulipia nduthi. Wewe chukua tu nduthi. Fanya kuja tu saa hizi. Imagine nilikuwa tu nataka ni wa surprise lakini little bit disappointed lakini sawa tu. We chukua tu nduthi ukuje tukule na wewe sasa. Ya, nitalipa. Usijali, usijali nitalipa. Haya, sawa. I'm expecting you now, now, now. Usikae hata more than 5 minutes. Ah, hakuna haja mambo ya kujitengeneza nini na nini. Si ukuje tu vile uko. Sawa. Sawa. Okay, girl. Okay, mama, mama. Asanti mama wa kiroho. Okay. See you. Ai, wacha niongoje. Nitakuona venye moto utaumana. Hata hii maziwa sipiki. Nitanini mwenyewe. Maziwa? He, after wapigane, mimi ndio nitakunywa hii chai pole pole. Kuna mtu anabisha? Yes, yes, yeah, yes, yes, yes. Ai, karibu mama pastor, karibu.
Sasa
Karibu. Umekuja na nduthi? Umelipa ama nilipe?
hapana, ulikuwa ulipe.
Oh, sawa.
Na huko kuna sapa kwa.
Sasa ako wapi? Ako huko nje? Sawa, wewe tulia, acha nimlipe. Hey. Haya, shika. Sawa, asante kunifikishia mgeni. Haya, asante sana. Haya, sawa. Yeah, sawa. Habari ya masiku, umeshindaje leo?
Nimeshinda poa. Nimebaki kwa nyumba nimeboeka.
Ulikuwa umeboeka. Mbona hukuenda na Na mzee kwa kesha.
Sikuenda naye, alisema anahitaji kuharakisha sasa. Singeweza hizo haraka haraka.
Nyi wake wa wachungaji mnakuwaga na maneno. Huwezi tu, si ni kesha tu unaweka tu.
Next time, next time tu.
Next time, hivyo ndio mnapotezanga. Siku moja, hivyo ndio mnapotezanga.
Alafu sapa sasa iko wapi?
Sapa. Usijali. Kwani umeingia tu na unauliza kwani uko njaa hivyo sana?
Sijapika, uliniambia nikuje sapa.
Si ndio? Usijali, mambo ni digital.
Sawa, acha tungoje.
Anytime kitu inaweza ingia. Usijali, I'm taking care of it.
Sawa.
Usijali. Tulia tu, nikupatie maji ya kunywa ama uko sawa?
Nisaidie maji ya kunywa.
Nilete maji ya kunywa.
Sister Kazuri. Yaani bafu yenu ni bafu ingine safi nakwambia.
Yes. Najua, I know that.
Hey babe, unafanya nini huku? Kuja, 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 kuja. Kuja.
Ah.
Ah, kuja.
Kwani hata
Mambo Kazuri, ni nini inaendelea?
Kwani kuna hebu nipitisheni kwanza.
bwana.
Ah, ni nini inaendelea? Hapa ndo umekuja kesha. Hapa ndo umekuja kesha.
Babe, tunaweza ongelelea.
Hapa ndo umekuja kesha. Na towel.
Muulize, muulize, muulize.
Ni nini inaendelea? Ni nini unanificha?
Tulikuwa tuna
Ah, nini naficha na unaona vizuri?
Na towel umekuja kesha.
Si yako kesha.
Cheki.
Hujui hizi mambo.
Tunaweza.
Tunaongea nini?
Nimekuambia mzee akienda kesha unapata.
Hapa ndo umekuja kesha. Hii ndo kesha.
Babe, si
Nani
Hii ndo kesha.
hivyo.
ai, hapana usi.
Hapa ndo umekuja kesha.
Hapana.
Na kiuno, towel kwa kiuno. Ah, umekuja kwanza. Ah, kuja hapa.
Cheki, tunaweza ongea. Achana na huyu.
Tunaongea nini hapa?
Tunaweza ongelea nyumbani.
Hapa ndo kesha.
Na usitoe bwana. Twende tuongelee nyumbani.
Acha kunishika, tunaongea nini? Tunaongea nini?
Ah, Sister Kazuri.
Ni nini inaendelea hapa?
Yes, malizeni shida ye.
Hapa ndo umekuja kesha.
Babe, tunaweza ongelea nyumbani. Achana na huyu.
Hakuna kitu tunaongelelea.
Unajua babe, kumbuka.
Unaniacha kwa nyumba unakuja kesha, kumbe umekuja.
Babe, kumbuka mahali tumetoka. Tumetoka mbali.
Hakuna mahali tumetoka. Hapa ndo tumefika.
Ah, usiseme hivyo babe.
Aya, hakuna.
Najua tu venye nakupenda.
Haunipendi. Hapa ndo umekuja kesha na taulo kwa kiuno.
Achana na
Ni nini inaendelea?
Muulize. Muulize.
Ni nini inaendelea hapa?
Unajua Roho Mtakatifu. Ah, Sister Kazuri.
Sasa mimi ndio
Sister Kazuri, tumekuwa tukiongea nikwambia Roho Mtakatifu hataki uchafu. Ukaniambia niombe, alafu tukuje tuongee.
Mambo ya Roho Mtakatifu toa hapo.
Roho Mtakatifu na taulo kwa kiuno.
Eh?
Ah, baby bwana.
Sasa
Ah, hii ndo kesha.
si hapana, si uliniambia mzee ameenda kesha.
Hebu niambie ni nini inaendelea? Eh.
Hata mimi ameniambia amekuja kesha. Na ndio hiyo maji.
Si tulikuwa tunataka tukeshe tukiomba.
Sasa hapa ndo kesha. Ah, hapa ndo kesha na taulo kwa kiuno.
Ah, baby bwana.
Mwambie bibi yako.
Hapa ndo kesha na taulo kwa kiuno.
Ah, this is my wife bwana. Wewe unaingiliaje bwana?
Na nikutoa hii towel ndio ujue, ndio wacha nikutoa hii towel ndio mwambie venye yeye ni wife wako. Unafanya nini na towel hapa?
Taweli yake hapa kwa nyumba yake.
Kwanza wapi shati?
Nilikuwa nimeenda kuoga.
Nini umekuja?
Longi iko wapi?
Hauwezi oga na
Odi.
Nini hapa ndo umekuja kesha?
Odi.
Unaniacha kwa nyumba umekuja kuomba.
Karibu.
Eh. Eh, Kazuri. Namna gani?
Tulisema mimi ni kabaya, nini nimekurudisha?
Ai. Bado pasa naomba tu kwa hii nyumba.
Eh?
Kwani siku hizi hata mmeamua mnaomba na matawe?
Eh?
Ha?
Wacha maswali gani
Uulize.
Si ndio mimi nashangaa, hata mimi nashangaa kwani siku hizi pastor vitu gani hizi?
unauliza?
Ndugu, tulikuwa tunafanya maombi takatifu.
Muulize.
Tulikuwa tunaosha roho, roho ameng'ara.
Mi story inanibamba.
Sasa tunaenda. Huyu ni bibi yangu.
We, hizi bibi yako.
Ah.
Nini hadi mimi nimempata na taweli.
Eh. Towel, eh?
Ah?
Ani mbona
Towel inafaa.
We,
nyinyi wote mmenikataa.
we.
Na hii kwani?
Ah.
Hii ni shati yake. Hii ni shati yake. Hata kwanza acha niende niwaletee longi yake.
Na kwani ulikuwa umeweka nguo?
Eh. Eh?
Mimi nilikuwa nafikiri sasa huyu dada ni mzuri, nirudi turudiane na yeye.
Si wewe ulisema mimi ni kaba.
Yaani pastor, kusema kweli yani ulikuwa unatafuta kwa nyumba
Ndio hii longi ya bwana yako.
Ah, wacha tuongee kimwanaume nini?
Ndio hii longi yake hata hivyo.
Hii ndo kesha.
Towel ndio yangu tu peke yake.
Ona.
Hii ndo kesha.
Sasa.
Pasta.
Ah, tunaweza ongea.
Yaani sisi mimi nini kwa nyumba nikitaka.
Yaani hata na wewe pasta unanienjoy, ulikuwa unataka kuniexpose. Unakuja na kumbe umeambia bibi yako akufuate huku.
Ah, wewe bebe kwanza wewe kwanza umeletwa na nani hapa wewe?
Wewe umekuja hapa kufanya nini? Hapa ndo kesha.
Ah! Kwanza wewe umeletwa na nani hapa?
Wewe umekuja kufanya nini? Wewe umekuja kufanya nini?
Hebu kwanza toka nje.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
I enjoy this story.
Nani amekuleta huku?
Na wewe umekuja kufanya nini hapa?
Au mimi kama bwana yako.
Na umekuja
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mimi
Mimi
Wewe umekuja kufanya nini kwa nyumba ya mwanamke?
tuongee. Nilikuwa nimeona bado nakupenda.
tunaongea nini?
Mimi sina ubaya.
Si ulisema Mimi ni kabaya.
Niliona nikaona
Ona ulireplaciwa na pastor. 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 Ai, wacha unamwa aki wewe. Hata wewe ndio unapoteza tu. Mimi huyu.
Hata nichukue hii bibi ya pastor sasa ndio niende naye.
Hey.
Dada.
Mimi sijui chenye
Ah, wewe baki na huyu.
Nyamaza. Wewe ulikuja kufanya nini hapa?
Wewe baki na huyu.
Wewe ulikuja kufanya nini hapa?
Wewe nani amekuleta huku wewe?
Na wewe ulikuja kufanya nini hapa? Kwa nyumba ya mwanamke umekuja kesha.
Yaani
Mwambie.
Kwa nyumba ya mwanamke umekuja kesha na tawel kwa kiuno.
Afadhali kwa
By the way, pastor ulikuwa umekuja kufanya.
hapana.
Ulikuwa umekuja kufanya nini hapa?
Afadhali kiharibiki kabisa, hata mwachana na mimi, hata mimi nichukue huyu.
Mzee, wewe ni mzee, wewe ni mzee kama mimi.
Ulikuja kufanya nini hapa?
Mimi nimeletewa hadi maziwa. Na nilikuwa bado na promise watu.
Wacha tuongee.
Sikia vile anasema ameletewa maziwa.
Ameleta maziwa hapa na chakula ulipeana huko.
Wewe uko na maziwa nyumbani?
Sina maziwa hadi sukari, sina hadi mkate.
Ona.
That's my pastor.
Pastor. Pastor wenye siku hizi.
Pasta amekuja kesha.
Eh? Umeniharibia mimi nilikuwa nataka huyu dada. Lakini ukumbe wewe ni yako ilikuwa tu kuharibu kabisa.
Ah! Hata na wewe na yeye.
Hata afadhali pastor hata nichukue hii mimi.
Ai.
Wewe usilete ujinga hapa wewe.
Na
Wewe. Utajua pasa ni kusema nini? Na wewe.
nini?
Sasa pastor unakula kondoo na mbuzi.
Nini? Endelea kukesha, baki ukeshe.
Wewe bibi ya pasta anavaanga longi wapi? Hii mwanamke akikuja kwa kanisa anakuja akiwa safi. Amevaa nguo ya heshima, nguo ya kufanya wewe una siku gani umevaa?
Na wewe umekuja kufanya nini hapa na towel kwa kiuno kwa nyumba wenyewe?
Nakuuliza, siku gani wewe umenivalia skati mzuri ya?
Unajua akivaa nguo ya nini ya heshima ndio inaharibu ufuniko.
Msifanye hata mimi niende. Tuende tuongelee nyumbani.
Twende wapi?
Una
We, yangu na hapa imeisha.
Nipatieni taweli yangu.
Ama watu wetu waendelee na kesha.
Endelea na kesha.
Wacha waendelee na kesha.
Endelea na kesha. Acha baki hapa endelea na kesha.
Endeni na shida. Endeni na shida zenu huko. Na wewe rudi niambie nini ulikuwa unataka.
Wewe rudi.
Oh.
Umerudi nini?
Tunipatie maziwa yangu na mkate.
Gani?
Pastor enda.
Nini? Hiyo.
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Akirudi.
Enda, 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 mmalizie huko shida zenu.
Ama nikuja mimi tuende kesha ingine huko.
Na venye nilikuwa nimeoga nimeng'ara.
Enda, enda. Endeni mmalizie huko shida zenu. Mimi sija na umerudi.
Na kwani wewe pastor kwa alikuwa ndama tena tu hivyo?
Si mwanaume.
Mimi niliona kweli yenyewe mimi bado nilikuwa nakupenda. Na niliona hata naona nimerudi kwa pole, sina ubaya. Ingaje venye ulikuwa unasema sasa mimi hata sina nini, lakini mimi najua tu hao vijana labda walikuwa kwa nini.
Sasa
Lakini sasa naona umri wetu na sasa tunaweza kaa tu tuongee bwana.
I know.
Na turekebishe maneno. Wacha mambo. Sasa unaona basi sasa kumbe alikuwa na nia nyingine.
Really?
Yeah.
Aviluniita kabaya siku hiyo. Oya. Out. Mwanaume ni mwanaume. Sasa hata kama pasta amenidanganya, kama pasta anafanya mambo kama hayo, anadanganya mpaka bibi yake. Who are you? Oya.
Yaani basi sasa anatuharibia sisi.
Mi sijui.
Wacha tuongee.
Tusipotezeane wakati na tusidanganyane.
Basi sasa.
Tunakaa tunaongea kuhusu nini sasa? Nini imebadilika?
Sawa.
We mate tu ni
Sio mate ni serious, seriousness. Ni seriousness ile niko nayo.
I don't care. Enda. Hiyo seriousness upeleke mahali pengine.
Wacha basi ngoja utulie. Nitakuja siku nyingine tuongee.
Sidhani.
Niko willing.
Really? Willing na?
To talk.
Uko willing? Hebu enda. Najua tu hiyo ndio unataka. Toka hapa na sina. Na hiyo sikuangi nayo. Enda.
Sasa.
Oya. Enda, enda. Go. Uf. Uf. Enda, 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 enda. Enda. Men, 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 men. Si pasta, si kalewa, si watumbo, si wa biashara, si hey, lakini I thank God. Oh. Hey, siku imeisha vizuri. Hey, asante oh.